Miongoni mwa majina yaliyokosekana katika uteuzi wa pili wa Rais Ruto ni pamoja na Njuguna Ndung'u ambaye alikuwa waziri wa hazina ya kitaifa, Moses Kuria aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma, Susan Nakhumicha ambaye alikuwa waziri wa afya, miongoni mwa majina mengine.
Kutajwa kwa kundi lililosalia la baraza la mawaziri na Rais William Ruto kulionekana kutoa pigo la mwisho kwa mawaziri 10 ambao walikuwa na matumaini ya kuteuliwa tena katika baraza la mawaziri lililoundwa upya. Hatima ya 10 hao inaonekana kuwa imetiwa muhuri. Hawa 10 ni pamoja na Kipchumba Murkomen kwa wizara ya masuala ya vijana, uchumi wa ubunifu na michezo, akichukua nafasi ya Ababu Namwamba. John Mbadi kwa wizara ya fedha, akichukua nafasi ya Njuguna Ndung'u wa awali. Wakati huo huo, Salim Mvurya anahamia wizara ya biashara na uwekezaji. Rebecca Miano kwa wizara ya utalii. Kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi sasa ataongoza wizara ya nishati na petroli, wakati gavana wa zamani wa Mombasa Hassan Joho akichukua nafasi ya waziri wa madini. Alfred Mutua anarejea kwenye baraza la mawaziri katika wizara ya kazi na ulinzi wa jamii. Wycliffe Oparanya ataongoza wizara ya maendeleo ya ushirika na MSME. Mwanasheria mkuu wa zamani Justin Muturi ataongoza wizara ya utumishi wa umma na Stella Lagat ameteuliwa kuwa waziri wa jinsia, utamaduni, sanaa na urithi. Rais Ruto amewaacha nje baadhi ya mawaziri wa zamani wakiwemo Moses Kuria aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma, Penina Malonza, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Aisha Jumwa, Jinsia na Utamaduni, Njuguna Ndung'u, Hazina ya Kitaifa, Zakaria Njeru, Maji na Umwagiliaji, Mithika Linturi, Kilimo na Mifugo, Ezekiel Machogu, Elimu, Ababu Namwamba, Michezo, Simon Chelugui, Biashara ndogo ndogo, Florence Bore, Kazi na Ulinzi wa Jamii, Eliud Owalo, ICT na Susan Nakhumicha, Afya.
I am still working on the other pending nominees and I will be announcing them shortly. Thank you very much. God bless you. God bless our great nation, Kenya. Asanteni sana.
Hadi sasa Rais Ruto ameteua mawaziri 21 kuongoza wizara mbalimbali katika serikali yake. Hata hivyo, bado hajatangaza majina ya walioteuliwa kwa ofisi ya mwanasheria mkuu na waziri wa wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Abdul Samad Mahmud, Runinga ya KU.